Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Hebane, niite Mr. Official Dorenzo Mnyama, oh, ni mtangazaji wa Moz Public TV. Hebane, siku ya leo Moz Public TV nakwenda kuleta update kali ambao utakwenda kuenjoy. Yeah, tupo online hapa na msanii wetu ya anaitwa John Jolbi ambaye kwa siku ya leo amehamshwa na kitu fulani, yani kutokana na kimtandao tumekuja kukuta posti nyingi kwenye status yake zikizungumzia masuala ya kuichukuliwa biti na Emoda Yellow Bill Papa ya afu kama biti hiyo ni ya Mwamba Jolbi ambaye alikuwa amemwalika Emoda kufanya naye kazi na akamshirikisha kwenye kazi zake baadhi, na biti ile alimkabidhi Emoda kwa sababu walikuwa wanafanya naye kazi. Sasa imetokea leo ameshaifanyia kazi tena, akaja kuikuta Emoda ameifanyia kazi kwa mara ya pili. Kwa hiyo Mwamba anadai sana mambo mengi, na tuko naye hapa, tunakwenda kupiga naye story, tupo online, tunakwenda kumpigia simu tujue ni yapi ambayo yanajiri kwa siku ya leo. Okay, kaa chonjo kumsikiliza. Bana, mambo vipi? Ya, unaongea na Mr. Official Dorenzo ya mtangazaji wa Moz Public. Sijui inakuwaje ndugu.
Nashukuru Mungu.
Bana, kuna status zako ambazo tumeziona kwamba kuna mwamba Mr. Yellow Bill Mura ameweza kuchukua biti yako na kuitumia kwenye nyimbo nyingine ambayo uliweza kumshirikisha, sijui inakaaje, ni kweli au?
Hiyo kitu ni kweli kweli kabisa.
Ya, na labda ilikuwaje ndugu yangu mpaka ikafikia yeye kuchukua biti yako na kuitumia?
Hiyo kitu kweli, hapo kuna sitofahamu kidogo, ila nadhani ni kipindi ambacho tulimwachia biti, maana sisi tulitunga wimbo tukiwa mtu tatu, maana nilikuwa naimba kwa kundi, tukawa tunatunga wimbo watu watatu.
Ndio.
Baada ya kutungia huo wimbo, tukaenda kutengeneza biti, tulitengeneza na kule kwa source kule,
Ndio. Ko ndio.
kutengeneza biti. Baada ya kutengeneza biti, tukaja tena tukakaa chini,
Ndio.
tukaona biti yenyewe imekaa kweli, imekaa, na tukaimba, tukajaribu jaribu tena, tukaona imekaa. Ndio manager akatuliza, kwa huu wimbo nimeona kuongezeke msanii mmoja, ila ukae vizuri, mchague kati ya wasanii wawili ambao tawatumia majina yao.
Ndio. Ndo akaja kuwatumia jina la Emoda na mwingine nani?
Akatutumia na wa kizazi kipya,
Jackson.
ndio.
Nkonye mkampointi Emoda moja kwa moja.
Ya, tuliona ni mtu wetu kabisa, ndio tukaona tumweke kwa sababu aweza akatuangusha kivile,
Mkondo mkamshirikisha kwenye nyimbo, baadaye ikatokea hiyo.
ndio tukamshirikisha pale. Kipindi sasa cha kumalizia malizia, na tukampatia idea na tukamwimbia pale,
Ndio.
akasema tumwachie biti, baada ya siku 2 atakuwa ashamaliza, ndio tena turudie tukapige zoezi kwa pamoja. Ikawa hivi, baada ya hizo siku 2 tukamwachia biti, baada ya siku 2 hivyo tukafanya zoezi la pamoja, wimbo kabisa ukawa vizuri, hadi sapota wetu ambao tulikuwa naye hapo, maana naye imeshakuwa akakubali tu, tukamtumia manager naye akakubali, akatupangia siku sasa kwenda kurekodi.
Kwa ndo mkaingia studio,
Ndio hapo tukaenda tukaingia studio sisi wote,
na baada ya hapo ndo jamaa akajisikia kuja kutoa tena nyimbo na kutumia biti hiyo hiyo moja.
tukaingia studio, ndio. Yaani baada ya hapo sisi wote tulishangaa, tulitamalaki yani baada ya kuona
Ndio.
Nani anaanza kuposti posti ma challenge biti nini nini. Tukampigia manager, ndo alikuwa kwanza kumpigia. Kwa ulishaingia na Nairobi? Akasema Yellow niliongeaga naye. Sasa tukamuuliza kuhusu biti, hatujaongea naye kuhusu biti, ila tulikuwa tunaongea naye kuhusu labda mnaweza mkafanya mziki mwingine. Hapo hapo baada ya hizo challenge tena tukamuulizia nani supporter wetu ambaye alikuwa anatusupport hapo kambini, tukamuulizia vipi bwana, challenge zinakuwa nyingi na wimbo wetu umeshafanya kitu cha mwaka, na hapa tunaanza kuona challenge nyingine nyingine za ile biti yetu, inakuwaje?
Ndio.
Nyie mulishaongea na Emoda? Akasema yeye supporter akasema hapana, ila nataka niongee naye. Akawa anatafuta namba zake, sijui kama alizipata. Kila wakati ya msanii wetu akipigiwa simu apokee simu, yaani
Ndio. Ikawa nyie mkimtafuta hapatikani.
ni ambazo anachukua kama hivyo, staili kama hizo. Yaani mkimwachia biti akishaikubali naye anaenda kuifanyia kazi.
Kwa hiyo nyie baada ya hapo mlichukua hatua gani? Mlimtafuta akashindwa kupatikana au akashindwa kupokea simu, na baada ya kushindwa kupokea simu ukachukua hatua gani?
Ya hadi hivi nadhani swala kama hilo likingali linafuatiliwa kuhusu hiyo kitu, maana walishaongea na producer ambaye alitengeneza biti, alisema hajachukua biti kule wala kufanyia audio hajaifanyia kule, ndio alichoongea.
Ndio. Amekuja kuifanyia wapi sasa?
Na kama hiyo audio asijui kama imefanyia kwa producer nani, ila nasikia ni huko huko, lakini ni kampuni hiyo hiyo kama nilivyosikia.
Kwa hiyo ametumia kukopi nyimbo yako na yaani ametumia tu kukopi moja kwa moja beat ambayo ulikuwa umeiandaa wewe na kuitumia kwenye nyimbo yake ambayo alimshirikisha Avri.
Tunaweza tukasema kukopi, ila sio kukopi, maana imepigwa
Bali alichukua, yani alichukua kwa sababu alikuwa nayo.
ya alipiga ni ile ile, maana hata mwenyewe ukisikia
Labda hakuweza kuwapa hela kidogo kwa sababu aitumie, au na nyinyi mkawa mmejua mkabidi muikaushie kimya kimya huku, labda wewe wenzako walichukua hela wewe hujui.
Hiyo kitu ingekuwa labda wenzangu alichukua hela ingefahamika, maana mtu ambaye ana hela huwa anaonekana,
Yeah. Sasa na labda wakachukua na wasikwambie chochote na wakakusaidia kukusapoti kukusema abani tufuatilie hii biti imechukuliwa, labda wenyewe wanajua tayari wana hela zao wameshaziweka maokoto mfukoni, wewe hujui.
lakini hakuna, hamna, hiyo haiwezi katokea, maana kila yoyote analalamikia bosi, labda bosi ndo ambaye nani alifanya issue kama hiyo, ila
Na bosi naye anasemaje?
bosi naye tuliwahi kukutana naye siku hizi mbili tatu hapa, aliongea na watu wa YouTube, watu wa YouTube wakamwambia, maana siku ambao waliposti ule wimbo siku ile ile alianza na kumpigia director ambaye alitushoot, maana ni mdogo yake Anania Yellow,
Yeah. Ndio.
akaongea naye, wakaongea, akamwambia ampatie namba, akaweza kumpatia namba, ila yeye Emoda akapigiwa simu, ile Emoda hakupokea simu hadi hivi apokee simu, ila alijaribu kuongea na YouTube boss, wakaongea na YouTube, ila walimpatia taarifa YouTube eti vigezo bado havijakamilika vya kufanya vitu kama hivyo, vitu ambavyo alikuwa anataka afanye.
Kwa hiyo mkataka dada kuizuia nini?
Hiyo ni siri ya timu sasa.
Oh, kwa kulikuwa na mambo yenu ambayo mlitaka kuyafanya private.
Ya, ilikuwa yani si ya timu sasa.
Kwa labda mpaka sasa hivi una maamuzi gani kutokana na mambo kama hayo, ndugu yako kuchukua biti ambayo ulikuwa unamshirikisha, labda ndo unaona ndo tabia yake au sivyo ndivyo alivyo?
Ya, mimi nitasema tabia yake, maana hapo hapo nyumbani kuna wasanii ambao wako hivyo, ila siwezi kuwataja, ni wengi ambao wako hivyo, maana nishawahi kufanya kazi sana hapo, nilifanya kazi sana hapo, maana nilifanya na wasanii tofauti tofauti hapo, ila kuna wasanii nao nilikaa na wasanii wengi kweli.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuna wasanii ambao wanachukua biti wanakopi kweli, na style wana hapo hapo, ila kwa upande wa Emoda
Ndio. Mm.
tuseme naye tuseme ilikuwa tabia ya sijui timu yao, sijui niseme timu yao, sijui niseme ilikuwa kwa upande wake.
Yaani hapo uelewe kama ni timu yao au ni yeye mwenyewe ndo tabia yake au bado hapo hujaelewa.
Sijaelewa, maana timu yao walikuwa hivyo mara nyingi, walikuwa hivyo,
Mm. Kwa hiyo ilikuwa ni kawaida yao kwenye timu yao yani.
nitasema hivyo. Maana kuna wengine msanii ambao walikuwa wanaimba naye, utakuta kuna nyimbo ambazo zinakaa fanana na nyimbo zingine, ukisikiliza sikiliza.
Mhm. Kwa hiyo ndo hivyo ndo umeona ndo kama ndo tabia yake ambayo yeye anatumia sana kwa kuchukua vitu vya watu. Yaani akiona ameshindwa kutengeneza biti, yeye anakuja kuiba biti ya mtu mwingine anatumia.
Ya, hiyo ni kweli, nimeona kama ndo tabia yake yani, na tabia kama hizo nilikuwa naomba wasiache au wasitu.
Labda ni ukosefu wa pesa nini au hana maukoto labda ndio inasababisha anafanya hivyo.
Hela sijui, maana siri ya mfuko anajua mtu mwenyewe ambaye anashika ule mfuko.
Mm.
Ya, sijui kama ana hela kama hana hela sijui, na mipango yake sijui,
Ndio.
au anapangaje sijui.
Haya bana. Sasa labda wewe ulikuwa na yapi ya kutaka kumwambia ili naye akae ajue kutokana na mambo anayofanya kupitia Moz Public TV. Yeah.
Mimi kweli ninachotaka nimwambie aache hali kama ile ya kuchukua beat ya msanii ambao wanaimba nao au wasanii ambao wanaimba nao,
Ndio. Ndio.
wanachukua biti kama vile jana atiwa biti, sasa ile biti pale ya kuifuta yeye anakaa nayo, anakuwa anapigia mazoezi au anakaa na ile biti kwa muda ili aje kufanya kitu mbele, kama sijui kuwadharaulisha au kuwafunika.
Mm. Nakupata ndugu yangu, nakupata.
Halo. Poa. Na vitu kama hivyo, maana yeye imeshakuwa na jina, yaani tuseme ni msanii mkubwa kiupande,
Kwa hiyo aachane na mambo kama hayo, ashakuwa ni msanii mkubwa ambaye anaweza akafanya mambo ambayo anaweza akajitegemea mwenyewe kama hivyo.
yani kwa ya kuna mambo ambayo anaweza akajitegemea mwenyewe, na kusema kweli kuna vitu ambavyo alikuwa anajitegemea mwenyewe.
Ndio.
Sio kila msanii akiimba naye anachukua beat au anakuwa na copy vitu hapo, sio vizuri.
Haujapendezwa na jambo hilo yani.
Ya, haijakaa vizuri. Bora hata angekopi hata maneno mawili matatu ingekaa vizuri kuliko kukopi biti mwanzo mwisho.
Kwa labda wewe hivi ikitokea fursa nyingine ya kufanya naye kazi, unaweza ukafanya naye kazi au inakuwaje?
Kwa hiyo
Mm.
na ni mipango mingine tunaweza tukafanya naye kazi, ila hii naweza nikamwambia hii kitu kwanza,
Mm.
nafanya naye kazi, namwambia producer kama yeye yuko karibu na producer, producer afanye kila kitu, afanye mpango wote, asipatie chochote kile.
Labda una kitu gani cha kumwambia Emoda aweze kupata message kupitia Moz Public TV kwa siku ya leo online, tukiwa online hapa?
Ya, nachotaka kumwambia, kwa sababu yeye ni msanii mkubwa
Ndio. Ndio.
na ameshaimba na wasanii wakubwa kweli wenye majina yao.
Ndio.
Nilichokuwa namuomba tu aachane na hali kama hiyo yani.
Aachane nayo kabisa, afanye kazi yake, anajiamini mwenyewe yani.
Ya, kila mtu angekuwa anafanya kazi yake ambayo amefanya kwa kufikiria kwa akili yake yani.
Na labda ikatokea fursa, labda ndio, na labda ikatokea fursa ya kufanya naye kazi, sijui upo tayari au?
So anafanya kwa akili. So anafanya. Nipo tayari kwa sababu mi ni msanii, nitakosaje kuwa tayari? Niko tayari, ila naweza nikawa tayari, lakini kutokana na vitu ambavyo vinaweza vikatokea tena naweza nisio na nisijiweke tena.
Ndio. Na labda ndugu wapenzi watazamaji wetu wa Moz Public TV ambao wanatufuatilia sasa hivi online, wangetaka kujua wimbo unaitwaje ambao alibahatika kuchukua beat yake Mr. Emoda Yellow Bill Papa, na labda ulitolewa kwenye akaunti gani ambao wanaweza kaingia YouTube na wakaikuta?
Ya, wasanii ambao wameimba ni wasanii kutoka Tanza Melody na wimbo unaitwa Makambo,
Yeah. Manini?
ila kwa account Makambo
Makambo.
ndio wimbo unaitwa, na YouTube channel ambayo ilikuwa inatumika kwa sababu ilikuwa tulikuwa tunatumika kwa Sumu Babalao Present, yaani account ya Sumu Babalao tu.
Sumba Balao ndo huo wimbo umepostiwa.
Ndio.
Unaitwa Makambo.
Ndio.
Labda na huo wimbo ambao Emoda ametumia beat yenu na wenyewe ushapostiwa au bado?
Wenyewe na umeshapostiwa.
Kila hujajua umepostiwa kwenye akaunti gani?
Umepostiwa kwa nadhani kwa ile account ya Emoda Papa.
Emoda Papa. Nadhani ndio ulikuwa ni wimbo wa mwisho wa Emoda kuupiga kwenye mazingira hapa kwetu nyumbani.
Ameupigia kwa mazingira ya huko. Yaani amechanga mazingira.
Amechanganya changanya vitu.
Ndio.
Okay bana, ni vizuri na tumekupata na bado tunazidi kulifanyia kazi, tupo online tunamtafuta Emoda tuweze kukamilisha ya tuweze kutoa sintofahamu ambayo bado ipo mtandaoni na ndugu zetu ambao wanatufuatilia online Moz Public TV. Labda ni yapi ambao ungetaka kuachia neno moja kama usia ndugu zangu ambao wanakufuatilia mpaka sasa?
Okay, poa poa.
Yeah.
Na ninachopenda ni wasema, nilikuwa naomba mashabiki wazidi kutusapoti na wapatie wengine support ambao wameenda nchi jirani au nchi za mbali tu, wazidi kuwasapoti, maana wenyewe ndo nguvu ya bila mashabiki
Ndio. Yani ni kweli.
na bila mashabiki ni kufeli moja kwa moja, ndio unakuta mtu anafeli.
Labda mashabiki ambao wangetaka kukufuatilia na wewe kukujua, labda unatumia akaunti gani na ili wakikutafuta na kupata kwa akaunti gani?
Akaunti yangu nayotumia mimi kama mimi natumia akaunti ya John Jolbi.
John Jolbi ndio akaunti unayotumia.
Anaweka picha ambayo inaandikwa tu ndio, na inaweka picha ambayo inaandikwa tu Jolbi kwenye akaunti ya YouTube yangu. Pia kuna ndugu yangu hapo Mr. Winner, pia wamfuatilie Winner OG.
Yeah.
Kwa sababu alikuwa amelala sana,
Ndio.
wasiwe na sijui anasemaga nini ya, wasiwe wanamuona tu kimya vile.
Wasichoke kumfuatilia kwa sababu amekaa kimya.
Ya wasichoki kumfuatilia kwa sababu yuko kimya, wazidi kumfuatilia Mr.
Ndio.
Winner, Mr. Winner OG, wazidi kumfuatilia maana kuna EP ambayo ataiangusha siku hizi mbili hapa
Ndio.
na alikuwa kimya kwa sababu ya kulikuwa na tatizo kidogo ambayo anajitokeza jitokeza, ila pia wasisahau kusubscribe, kucomment na kulike channel zote na ya Moz Public TV.
Ndio.
Tuko pamoja kwa muda wote ule na tutazidi.
Okay, asante sana na asante kwa kuchagua Moz Public TV. Moz Public TV ipo kwa niaba ya kila mtu ambaye yupo razi kuweka mambo yake wazi kupitia Moz Public TV. Okay, asante. Tuseme tunashukuru kwa muda wako.
Asante pia.
Okay, asante. Tukutakie kazi njema.
Na nyinyi pia.
Okay, asante. Ulikuwa nami Mr. Official Dorenzo Mnyama mwanzo wa kipindi na mpaka sasa tumefikia ukingoni na tumekwenda kuhitimu kipindi chetu, na nyuma ya kamera yupo director Boazi. Asante kwa kuchagua Moz Public TV.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.